Breez Online TV, the world comes to you.
Benjamin Mkapa, hospitali yenye sayansi mamboleo iko Dodoma. UDOM, chuo kikuu chenye udahili mkubwa kusini ya jangwa la Sahara, kipo Dodoma. Jengo la Bunge miongoni mwa majengo makubwa yenye msisimko Afrika, fahari ya Dodoma. Hivyo najiandaa kwa uamuzi mgumu, najitayarisha kutekeleza agizo adhimu, naelekea Dodoma.
Na mtazamaji, bila shaka umejionea ripoti hizo, hiyo moja ikiwa ni ya Goodluck Paul akiwa na Mgeza Marini Hassan Marini. Bila shaka umeona ubunifu wa hali ya juu, na hii inaashiria kwamba Marini Hassan Marini alikuwa akipendwa na vijana wadogo. Na kukuambia tu mtazamaji ni kwamba Goodluck Paul tuko naye hapa. Goodluck, karibu sana. Karibu sana Goodluck Paul, na unajua sasa hivi salamu zetu ndo hizi. Asante sana, hongera sana.
Asante sana.
Mimi nilikuwa nimesahau kabisa, nikafikiri ni Marini anaendelea kuripoti. Umefanya vizuri sana.
Kwa kweli nashukuru sana, na labda niseme kwamba asante sana.
Karibu kwanza uketi. Karibu keti hapo.
Okay, asante sana. Naam.
Labda utuambie ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifurahia sana kutoka kwake Marini Hassan Marini?
Kwa kweli Marin Hassan Marin alikuwa ni mmoja wa watangazaji ambao alikuwa na wahusudu sana, kwa sababu Marin Hassan Marin alikuwa ni mtaalam sana wa kupiga zile piece to camera, yani akiwa anazungumza anakushawishi kuweza kumsikiliza zaidi. Na unajua sisi vijana wadogo ambao tunachipukia kwenye tasnia ya habari, tuna watu ambao tunawatazama ambao wameshafika mahali fulani. Kwa hiyo tukiwaangalia tunasema kwa kweli tunahamasika kufanya zaidi vizuri kwenye tasnia ya habari, lakini sio kumwiga exactly kama anavyofanya, lakini tunavutiwa na namna ambavyo anafanya na tunatamani tutengeneze namna yetu ya pekee ya kufanya. Lakini kwa kweli Marin Hassan Marin alikuwa mwalimu mzuri sana ambaye ukimtazama unavutiwa zaidi kufanya kwenye tasnia ya habari.
Katika kipindi chako cha maisha ulipata fursa ya kukutana na Marini?
Hapana, isivyo bahati sikupata fursa ya kukutana na Marin Hassan Marin, lakini nilikuwa natamani sana kukutana na Marin Hassan Marin. Huwezi amini, ilikuwa nimeshatengeneza kabisa script kwamba siku nikimuona nitazungumza kitu gani. Yaani unajua ile unajisemea mwenyewe, nikimkuta nitamwambia shikamoo uncle, mimi ni mtu ambaye nakuhusudu sana, napenda unavyofanya, natamani na mimi nije nifanye vizuri kama ambavyo wewe unafanya. Lakini isivyo bahati ametangulia, lakini amepanda mbegu katika ardhi yenye rutuba, na sisi ambao tulikuwa tunamwangalia kama mwalimu wetu tutajaribu kufanya vile ambavyo yeye alitamani kuviona katika tasnia ya habari.
Na yapo mengi sana kwenye maktaba, vitu ambavyo amefanya Marini.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka kuna fursa ya wewe kuendelea kujifunza zaidi na ukawa bora zaidi.
Yeah.
Yeye alikuwa anatuambia yeye pale alipo sisi tunaweza tukawa bora zaidi yake.
Hakika.
Alikuwa hataki tufikie pale alipo, alikuwa anataka tumpite.
Hakika. Hakika.
Kwa kuwa wewe umeonyesha unatamani na ulitamani kumuona na bahati mbaya hujabahatika, naamini utafanya sasa jitihada za kufika zaidi ya pale Marini alipokuwepo.
Naam. Ndio. Naam.
Na kwa siku ya leo tunakupa fursa ya kutupeleka makao makuu ya nchi Dodoma, tujue kunani.
Asante sana Elizabeth Mramba.
Karibu.
Kwa kweli umependeza sana.
Asante sana.
Mashallah, manake Waswahili wanasema ukiona vielea vimeundwa.
Ujue vimeundwa.
Asante sana. Naam.
Karibu sana.
Naam, shukran sana mtazamaji, kama unavyofahamu, moja ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya Marin Hassan Marin ni kuwasilisha taarifa kutoka Dodoma, na tulikuwa tunaona namna ambavyo alikuwa anawasilisha vizuri, lakini sivyo bahati ni kwamba Marin Hassan Marin hatunaye tena, lakini niko hapa kwa niaba yake kumwakilisha. Labda tukumbuke namna ambavyo yeye alikuwa anafanya. Benjamin Mkapa, hospitali yenye sayansi mamboleo iko Dodoma. UDOM, chuo kikuu chenye udahili mkubwa kusini ya jangwa la Sahara, kipo Dodoma. Jengo la Bunge miongoni mwa majengo makubwa yenye msisimko Afrika, fahari ya Dodoma. Hivyo najiandaa kwa uamuzi mgumu, najitayarisha kutekeleza agizo adhimu, naelekea Dodoma. Na mtazamaji, kwa niaba ya Marin Hassan Marin, nikupeleke Dodoma kupata taarifa za Dodoma, na mwandishi wetu atakuwa ana uwezo wa yuko tayari kabisa kutuletea zile taarifa ambazo zimejiri katika mkoa wa Dodoma. Karibu sana.
Naam, karibu sana mtazamaji, ikiwa bado unaendelea kuitizama TBC Aridhio, na sasa nikukaribishe sana hapa Dodoma uweze kufahamu yapi tulikukusanyieni. Baadhi ya vijana mkoani Dodoma wanaofanya kazi mbalimbali za ufundi mitaani wameiomba serikali kuwatambua na kuwapa vyeti ili waweze kuomba ajira za masuala ya ufundi Zinapotangazwa. Taarifa zaidi na Dorini Mlai.
Yuko zaidi kimaandishi na kimichoro, lakini mimi hapa moja kwa moja practical nakifanya hicho kitu.
Kwa muda mrefu vijana wamekuwa wakijifunza kazi za ufundi bila kuwa na mfumo rasmi wa ujuzi wa kazi hizo.
Naiomba serikali tutazame sisi ambao tumejifunza mitaani, maana huko ndo kuna ufundi. Kwa mfano yule chuo na mimi ukinileta hapa, mimi nakuwa bora kuliko yule yuko zaidi kimaandishi na kimichoro, lakini mimi hapa moja kwa moja practical nakifanya hicho kitu.
Tunaomba serikali kutuwezesha kwa aidha kujiendeleza kimasomo zaidi kuhusu hivi vitu.
Shauri vijana pia ajira hizi wafanye kazi, wasikae tu majumbani.
Kwa tulikuwa naomba hilo kwa serikali kama inaweza kutusaidia kutupa, hata kama kutupa kwa mikopo, sisi tupo tayari kulipa, uwezo wa kulipa tunao.
Mtetezi wa vijana, naibu waziri kazi, vijana na ajira Anthony Mavunde anazungumzia mkakati wa serikali katika kuwarasimisha vijana wenye ujuzi mbalimbali.
Tunachokifanya kama serikali kushirikiana na VETA, tunawapeleka wataalamu wa VETA mtaani ambako wanakaa nao na baadaye wakibaini kipaji walichonacho na ujuzi walionao, tunawasaidia kuwarasimisha bila wao kwenda kusoma VETA. Kwa hizo ni programu ambazo katika bajeti hii zitajadiliwa na naamini zitawafikia vijana wengi zaidi.
Siku ya tatu ya majadiliano ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu yanaendelea jijini Dodoma. Majadiliano ya hotuba ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu yanatarajiwa kuhitimishwa wiki ijayo. Dorini Mlai, TBC, Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge akiwa ameongozana na baadhi ya viongozi wa mkoa huu wamefanya ziara ya kukagua miradi ya kimkakati ikiwemo soko, stendi na sehemu ya mapumziko na michezo, na kusema kuwa tayari maeneo hayo yamefikia hatua nzuri ya kuweza kuanza kutumika.
Ile biashara kubwa kwenye kituo cha mabasi ianze kazi mara moja, na biashara kubwa kwenye soko ianze mara moja, na hapa pia kwenye Chinangali. Inasemwa mtaani kwamba hamna haja ya kuomba, umeshapeana. Hiyo lugha si nzuri, hakuna kitu cha namna hiyo.
Zaidi ya shilingi bilioni 11 zinahitajika kukarabati barabara na madaraja yaliyoharibika mkoani Dodoma. Hii ni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Zaidi anasimulia Anet Andrew.
Mvua zinazoendelea kunyesha ni sababu ya kukatika kwa baadhi ya madaraja na barabara nchini. Wilaya ya Mpwapwa mkoani humu ni moja ya wilaya ambayo imekumbwa na kadhia hii.
Yaani tunaathirika kwa kiasi kikubwa, maana hapa tumebakia daraja moja, kama na hilo likichukuliwa basi inakuwa hamna mawasiliano watu kutoka ng'ambo ya upande wa pili kwenda hata magari yanayoleta biashara hapa.
Naomba serikali tusaidie kwa sababu imetufanya mpaka hatuwezi kupata mahitaji yanayohitajika, kwa sababu tunategemea sasa hivi daraja moja tu ambalo la benki peke yake.
Yaani bado kule upande wa kule hivi nani nyumba zinaondoka na maji zote, yani upande wa kule wote.
Ujenzi uliofanyika hapa si halali kabisa.
Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabiri Shekimweri anaungana na wananchi kuibainisha hali ilivyo.
Kweli pande hizi mbili za maeneo haya ya mji, upande wa CBD ile na upande wa eneo la utawala kwa maana halmashauri na boma, imebaki barabara moja, daraja lile la pale NMB.
Mamlaka zinazohusika kusimamia miundombinu ya barabara zinashauriwa kujitathmini.
TANROADS, badilikeni, badilikeni. Mmepewa taarifa, mmekaa, hamhangaiki. Huu mkoa wetu, hii TANROADS ya mkoa wetu tutaitazama vizuri.
Tumeshawapa maelekezo wa kandarasi, kwa hiyo kwa sasa hivi wanaanza kazi ya kuchonga na kusindilia barabara hizo.
Na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO mkoani hapa limebuni vifaa vya kurahisisha zoezi la utakasaji mkono bila kugusa kifaa hicho ili kudhibiti kusababisha kwa maambukizi ya virusi vya korona. Hii hapa ripoti yake Victoria Patrick.
Habari ndani ya habari. Ni baada ya kukutana na picha hii katika moja ya mitandao ya kijamii, ikanilazimu kufika katika shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, lengo likiwa ni kufahamu endapo ubunifu huu wanao. Mbele ya jengo la SIDO, jicho la TBC la kutana na vifaa vya kutakasa mikono bila kugusa kwa mkono. Meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma, Sembeo Manongi, anaieleza TBC mikakati iliyopo ya kupambana na korona kupitia SIDO.
Mashine hizi ni kwa ajili ya kuwasaidia, ama vifaa hivi ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kunawa mikono kwa urahisi bila kushika.
Ili kuepuka kuhamisha wadudu kutoka kwenye koki kwenda kwa mtu mwingine ama kutoka kwenye sabuni kwenda kwa mtu mwingine.
Watengenezaji wa vifaa hivi ni vijana, nao wapo katika vita ya korona.
Naamini hata baada ya hili janga kupita litakuwa limeacha utamaduni mzuri wa Watanzania kuendelea kutumia vitu kama hivi, kusafisha mikono kila mara.
Na baadhi ya wakazi wa jiji hili wanakiri kuwa
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.